Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 10. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo wakati niko nyumbani najiandaa kwenda kazini, kuna mtu nilihisi kabisa alikuwa amenishika bega. Nikageuka kwa haraka kuweza kumtazama alikuwa ni nani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mara baada ya kugeuka kwa haraka sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote. Nimekuwaje? Nikajisemea kimoyomoyo huku nikiwa naufungua mlango na kuzielekea nyaraka zangu. Nikazichukua na kisha kutoka mle ndani ya chumba changu na kisha kuishia zangu kuelekea kazini. Nikiwa ndani ya gari, mara ghafla tukio lile la ajabu lililokuwa limenitokea muda mchache likaanza kujirudia tena katika kichwa changu, na lilikuwa linafanya pia nitumie akili nyingi sana kuliwaza kwamba nimeona kuna mtu. Hapana, nimehisi kuna mtu ndio, alafu nageuka simuoni. Alafu baadaye akabisha hodi na kwa masikio yangu yote nikamsikia kabisa, alafu sikumuona. Bado kichwani nilikuwa nawaza sana. Nilipotezea tukio hilo katika akili yangu mara baada ya kuona halina mwafaka wote. Nikaendelea na kuendesha gari hadi pale nilipowasili katika ofisi za Simulizi Mix FM. Nikapaki gari yangu sehemu husika na kisha nikashuka garini na kuzianza hatua za taratibu kuingia ndani ya ofisi hizo. Niliwasili na hapo ndipo nilikutana na mtu aliyekuwa anahitaji kuueleza mkasa wake kama ilivyokuwa kawaida ya siku hiyo. Aliuwasilisha mkasa wake siku nyingi sana kwenye mawasiliano yangu, lakini kutokana na mikasa mingine kuwa inaendelea, basi wake nikawa nimeusubirisha kidogo. Kwa hivyo kuwasili kwake pale ilikuwa ni mara baada ya kuzungumza naye kupitia simu na kunihakikisha kwamba lile ambalo alikuwa amenihadithia lilikuwa ni la kweli kabisa, na ndipo nikampangia siku ya kuja pale studio ambayo ndio ilikuwa siku hiyo. Mara baada ya salamu ndipo nilikaa naye ofisini kwanza kwa mahojiano mafupi ili kujiridhisha na kile ambacho alikuwa anahitaji kuisimulia jamii. Nilikaa naye kwanza kwa mara nyingine tena kujiridhisha. Basi muda wa kipindi ulipofika, tukaingia studio na kuanza kupaisha hewani kipindi hicho katika hali ya sintofahamu. Ile tu nilivyoanza kutambulisha kipindi kwa maongezi ya awali, ghafla likatokea tukio la ajabu lililokuwa limetuacha kwenye bumbuazi. Upepo mkali ukaanza kuvuma. Ulikuwa ni upepo ambao kwa historia huwa unatokeaga katika maeneo ya kanda ya ziwa au kanda ya kati. Yaani ulikuwa ni upepo mkubwa, hata huwezi kusema kwamba ulikuwa ni upepo wa kisulisuli. Ulikuwa ni upepo wa ajabu kweli kweli. Upepo ule ukasababisha umeme kukatika na hata mitambo pia ikazima. Mara giza la ghafla likaingia, na kwa mtazamo wa haraka unaweza kusema kwamba ilikuwa ni saa 12 jioni, lakini kumbe wapi, ndo kwanza ilikuwa ni asubuhi. Wafanyakazi wote tukiwa na mgeni wetu tukatoka nje ya jengo. Tulikaa sehemu ambayo mvua huwa haifiki hata inyeshe vipi. Upepo ule uliokuwa ukivuma haukuishia tu kwenye kuvuma peke yake, lakini pia uliungurumisha miti na hata kuidondosha kabisa miti mingine mingi tu. Ulikuwa ni upepo wa ajabu kweli kweli. Paa za nyumba zilizokuwa karibu na ofisi yetu nazo zilikuwa zimekiona cha mtema kuni, kwa sababu kuna baadhi zilikuwa zinadondoshwa na upepo ule ulionyesha kwamba ni tishio kubwa sana. Ulidumu kwa takriban nusu saa nzima. Baadaye utulivu wa hali ya juu ukatawala katika eneo hilo, na haikupita muda radi zilizokuwa zikiambatana na ngurumo zilitawala katika eneo hilo. Mara baada ya muda mrefu mvua kubwa ikaanza kunyesha. Mvua ile ilikuwa ni kubwa sana na ilidumu kwa muda mrefu bila kukata. Ilikuwa inanyesha sana mvua ile. Mkurugenzi mara baada ya kuona hayo yote akatoa ruhusa kwa wafanyakazi wake wote tuweze kurejea kwenye majumba yetu, lakini huku wataalamu wa mambo ya mitambo wakabaki kushughulikia mitambo pale redioni. Japo tuliweza kupewa ruhusa hiyo, lakini wengi wetu hatukuweza kabisa kuondoka. Tulibaki tukiwa tunasubiri angalau mvua hiyo iweze kutulia ndipo tuondoke. Kulikuwa na mvua kubwa sana. Kwa kweli mvua ilikuwa ni kubwa mno, na hata kufikia kiasi cha magari ya abiria na binafsi kupaki pembezoni mwa barabara, kwani mvua hiyo Ilikuwa hairuhusu kabisa dereva kuweza kuona mbele, na hata nilipochukua simu yangu pia kutazama habari za mitandaoni, hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu barabara nyingi zilikuwa hazipitiki kabisa, na hata baadhi ya nyumba zilisombwa na maji kama sio kufurika kabisa. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Mvua hiyo iliweza kuendelea hadi ilipokuja kukata saa 8 za mchana. Sikupoteza muda, nikaingia ndani ya gari yangu na kisha kuishia zangu. Lengo lilikuwa ni kwenda kwa mpenzi wangu Anita. Na mara baada ya muda mrefu kutokana na foleni za hapa na pale zilizokuwa zimetokana na mvua iliyoonyesha muda mfupi uliopita, nilifanikiwa kufika kwa malkia wa moyo wangu. Nilifunguliwa geti na mlinzi wa nyumba hiyo mara baada ya kupiga honi. Nikaingiza gari ndani na kisha kutafuta sehemu ya kupaki. Niliposhuka kwenye gari nikakutana na Anita akiwa amevaa mavazi ya kujiachia. Yaani alikuwa amevaa bukta laini iliyokuwa imeishia mapajani, na juu alikuwa amevaa sweta lenye manyoya. Alikuwa amenogeshwa na kofia aliyokuwa ameivalia kichwani mwake kutokea nyuma ya sweta hilo. Alisimama akiwa mikono yake kaiweka ndani ya mifuko ya sweta hilo. Nami nikasimama huku nikiwa namwangalia kwa tabasamu pana. Nilikuwa na tabasamu pia. Nilikuwa na tabasamu tu mara baada ya kumwona mpenzi wangu Anita. Anita pia akatabasamu. Alikuwa ameitoa mikono yake kwenye sweta na kisha kunikimbilia. Na mara baada ya kunifikia tulikumbatiana kwa furaha sana. I miss you baby. Anita aliniongelesha kwa utulivu sikioni mwangu akiwa ameegemea bega langu. Tumeshaonana baby. Nadhani leo umisishaji wako utatisha kweli kweli. Nilizungumza kwa upole pia tukiwa bado tumekumbatiana. Okay baby, nitafurahia sana. Lakini ningetamani sana kesho huyo mapumziko. Da. Acha wivu mpenzi. Nilizungumza vile huku nikiwa namnyanyua na kumbeba kwenye mikono yangu. Tukaianza safari ya kuingia ndani huku tukiwa tunapeana mabusu moto moto. Nilimtua kwenye moja kati ya sofa zilizomo katika nyumba hiyo na kumpakatia kwenye mapaja yangu. Mara taratibu nilianza kusikia mvua inaanza kunyesha tena. Na hapo ndipo mudi ya sisi wawili kuendelea kwa pamoja ikaendelea kupamba moto. Katika hali ambayo nilikuwa sitegemei. Anita kauvamia mdomo wangu na kisha kuanza kunipitisha ulimi. Sikukawia. Sikuchelewa kabisa kujua kwamba Anita alikuwa anahitaji kitu gani. Nami nikaupokea ulimi wake na kisha kuanza kubadilishana mate. Nikambeba Anita na kisha kuingia naye chumbani mle ambapo bado zoezi lile lilikuwa linaendelea. Zoezi hilo huku na lile la kupapasana katika miili yetu mithili ya kulikuwa na kitu kigeni tukikitafuta katika miili hiyo liliweza kudumu kwa takriban kama dakika 20 hivi. Na hata tukukumbuka kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Tulizichojua nguo zetu kutokea katika vipande vya miili yetu, kwa sababu tulikuwa tumejistukia tu tuko bila nguo, tulikuwa watupu. Niliuchezea vizuri mwili huo wa mpenzi wangu ambao wengi huishia kuona kwa nje tu, lakini mimi nilikuwa nimepata bahati kabisa ya kuona tena ukiwa bila nguo kabisa. Hakika ilikuwa ni bahati ambayo sikutaka kabisa kuipoteza hata sekunde moja. Anita alikuwa ni binti mzuri sana. Nilipita katika kila sehemu ya mwili wake iliyokuwa inastahili kufikiwa na mimi kwa ustadi wa hali ya juu sana. Nilikuwa namfanya Anita mpenzi wangu awe katika hali ambayo duniani hakuwepo na hata mbinguni pia hakutambulika, bali alikuwa katika ulimwengu mtamu wa mahaba. Baby, akaita kwa sauti ya taabu kidogo, nami nikaitika kwa kuugumia tu. Mbona unanitesa hivi jamani? Oh. Sikumjibu kitu zaidi ya kuendelea kutumbua mabele yake kifuani mwake mithili ya mtu aliyekuwa anafyonza embe dodo lililokuwa limeiva. Anita aliendelea kunung'unika tu kitandani pale huku akiwa anajinyonga nyonga huku na kule mithili ya jogoo aliyekuwa ameguswa na kiumbe hatari kwake. Nilihakikisha siachi kupita hata sehemu moja katika mwili wake uliokuwa umetapakaa harufu nzuri za manukato ya kimahaba. Yaani yalikuwa ni marashi yaliyopokelewa vyema na pua zangu. Nilihakikisha kuanzia unywele wa mdada yule hadi kule kwenye unyayo wake kuna nifahamu ipasavyo. Nilikuwa nachezea kama inavyotakiwa kiasi cha kwamba hata akipita mwanaume mwingine basi asipokelewe hata kwa kusahau. Hakika Anita alikuwa amezidiwa sana, na waziwazi nilimuona akiwa anataabika kutaka kuupokea mzigo wangu uliokuwa umesimama dede kwa kumbebesha malkia wa dada huyo. Alikuwa anataabika sana Anita pale kitandani, alikuwa hoi. Kabla ya kumbebesha mzigo huo uliojaa damu za kufanya usimame vizuri, nilipima kwanza kiasi cha oil kwa malkia huyo. Nilipoona kwamba yuko tayari kuuhimili mzigo huo, Basi nikatafuta mtindo mzuri wa kusafiri naye na hadi pale safari yetu ilipoishia, ambapo tulipatwa na usingizi wote wawili. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 11. Mimi naitwa FelixMwenda.